Shida haina shida. Hebu aya, waliofika sasa hivi wapo? Naomba nawapa natoa maelezo, naomba uangalie huko. Sawa? Hii ni sanda yetu katikati, kwa sababu hiyo sanda ya Yesu walimfunika, yani kuna kipande kimekuja mbele na kipande kingine kimekwenda nyuma, nyuma. Sawa? Kwa hiyo hapa ni katikati, hapa ni sura ya Yesu upande wa mbele. Umeona? Sawa? Hapa ni ile kifuani kwake, mabega yale. Sawa, tuko pamoja. Ukija hapa kuna mikono yake Yesu hapa. Umeona hapa? Umeona? Ameweka hivi na vidole amefanya hivi. Sawa jamani? Tumeviona wote? Ehe. Ukija hapa ni ile sehemu ya kiuno kwa mbele. Ukija hapa ni ile miguuni kwake mpaka hapa kwenye vidole kule kwenye nyayo kule kwenye damu damu pale. Sawa? Kwa hiyo maana ukianzia hapa, huku ni upande wa mbele na upande huu ni upande wa nyuma. Ukianzia hapa kuja hapa ni kichwa chake kwa upande wa nyuma. Ukija hapa ni ile sehemu ya mabega kwa nyuma. Hiyo ni uto ule wa mgongo. Umeona kuna ile mchirizi ya zile fimbo zile. Hii hapa hii. Unaona? Sehemu hii ni sehemu ile ya kiuno kwa nyuma, na hapa chini ni sehemu ya miguu kwa nyuma, ile damu iliyodondokea kule upande wa nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asanteni.
Haya, waliokuwa tayari tuendelee na ibada.
Haya. Sasa tukaendelee. Wewe nyosha tu mkono wako, nyosha kalamu yako, nyosha hata chochote ulicho nacho, baraka zote umepata. Wala haina shida, kwa sababu anakwambia kabisa imani yako imekuponya. Eh? Sawa jamani, asanteni. Sasa tukaendelea na ibada, maanake huku tuendelee. Kwa wakati mwingine ukishamaliza ibada huko unakaribishwa tu, njoo sali kwa wakati wako, eh? Haina shida, picha ipo hapa. Sawa jamani.
Moja ya tukio tunalolifanya ni kusali na kuona pia kwa karibu zaidi sanda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sanda, tunafahamu sanda ni nini? Ni ile nguo ambayo marehemu anafunikwa, mwili wa marehemu unafunikwa ukihifadhiwa ardhini. Hii nguo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo aliyofunikwa alipowekwa kaburini. Na kwa bahati hiyo mwingine anaweza akajiuliza, sasa imetoka wapi? Mmeipataje pataje? Hii tuliyokuwa nayo sisi ni nakala ya ile sanda ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifunikwa. Nakala hii tunaipata kule Torino, Italia ya Kaskazini, katika kanisa la Kathedrale, kanisa kuu la Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Na hivyo imehifadhiwa pale na mama kanisa anatoa ruhusa, lakini kwa namna mbalimbali ambazo sio kila mtu anaweza kwenda na kupata nakala hiyo. Kuna taratibu nyingi zinatumika na pia lazima kuchunguza ni kwa nia gani, na hivyo sanda hiyo inatolewa. Na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, basi kwa bahati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, amefanya jitihada hizo baada ya kuona anazidi kukuza imani ya waamini na watu wapate kuona sanda hiyo nakala, wapate kuona kabisa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa vipi, na ndio ambacho sasa unaweza kushuhudia nyuma yangu waamini sasa mbalimbali wanaosogea na kuitazama ile sanda. Kimsingi ni ndefu, urefu wa mita 4.4 na upana wa mita 1.1. Hivyo katika urefu wake vile imegawanyika katikati, kwenda upande mmoja utaona sura yake na muundo kabisa wa mbele ya mgongo wake, na pia nyuma, yani upande wa pili pia utaona, kwa sababu alifunikwa mbele na nyuma. Kwa hiyo sanda inapofunuliwa vile utaona huku nyuma ni upande wa mgongo, huku mbele ni upande wa mbele. Na kimsingi kadiri ya tafiti mbalimbali ambazo sasa ninawaalika watu wengi wajitahidi kusoma sasa, kwa sababu wengine ni wavivu kusoma, lakini wasome na wanaweza wakajitahidi wakasoma, wakiandika tu sanda ya Torino ama ukiandika Shroud of Turin inapatikana, ama Sindone di Torino unapata pia.
Ni wavivu, ni kweli.
Kiswahili sasa ukiandika sanda ya Yesu ya Torino, sina uhakika, lakini wanaweza kupata. Na katika hali hiyo tuna bahati pia padre wa jimbo la Bukoba Stanislaus Mtajwaha ameweza kufanya utafiti, amefanya thesis ya kitabu chake kizuri kinaitwa Kwa Uso. Ndani kule ameelezea vizuri, kwa sababu sayansi imetumika.
Katika karne na karne kupima uhalisia wa nini kilichokuwepo katika kile kitambaa. Hivyo mpaka sisi kanisa tunapata bahati hiyo ya kuona ni kwa sababu Mungu ametupa nafasi hiyo ya upendeleo. Hivyo ninawaalika ndugu zangu, tunaitumia sisi Dar es Salaam kila mwaka mara mbili. Januari 12 ile siku ya Jamhuri ambayo sisi tunasali hapa Pugu kwa heshima ya mashahidi, na pia Septemba 14 ambayo ni sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Hivyo tunapata nafasi hiyo sasa tukifanya hija yetu kupata bahati ya kuiangalia vizuri, kuona sasa ile taswira ya mwili ulivyofunikwa, na hapo pia inatuamsha kutukumbusha kwamba ni kweli Mheshimiwa Bwana wetu Yesu Kristo ameteseka, na kwa mateso yale amefikia mauti, na hata mauti tu haitoshi, ameshinda mauti kwa kufufuka. Mimi na wewe tunakombolewa na ulimwengu mzima unapata baraka hii. Hicho ndicho ambacho naweza nikawaambia ndugu watazamaji katika sehemu mbalimbali, wavutiwe na kuonja upendo huo wa Mungu katika maisha yetu.
Mtazamaji wangu, Baba ametuelezea kwa kina zaidi juu ya tukio hili la kutukuzwa kwa msalaba na kuiona sanda Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, nikushukuru sana, lakini kuna neno umelitamka, sindoni.
Sindone.
Ndiyo,
Sindone ni Kiitaliano.
ndiyo,
Lakini Kiingereza chake ni shroud.
Shroud.
Shroud. Kwa hiyo wale wanaopenda kugugo, wale vijana wa siku hizi si wataalamu wa kugugo, unaweza ukagoogle pale Shroud of Turin, itakuletea nini ambacho kipo.
Ndiyo, wataalamu wa mitandao,
Ama hiyo Sindone basi utaweka di Torino, yaani maanake sanda ya Torino.
Sikitika na sio Ijumaa Kuu. Hatupo katika majonzi kwamba tunasikitika, hapana. Maana ya sikukuu ni shangwe, na tunaposema shangwe tunautafakari ushindi wa msalaba. Ndiyo maana tunasema kwa msalaba wake sisi tumekombolewa, na kama tumekombolewa hatulii, tunashangilia kwa sababu tumepata ushindi. Tunaposali tunasali kwa furaha, kwa sababu bila msalaba sisi tumepotea. Hivyo hija yetu tumeianza.
Tarajia hawakutaka, hawakuguswa, wakaona basi wabaki, wamekosa kitu kikubwa sana.
hali ya kibinadamu,
Umati wote huu tukiangalia, sio kama wamekuja tu washamba wamepoteza muda, hapana.
washamba tu.
Ni kuonja upendo wa Mungu kwetu, ni imani ambayo watu wanayo.
Ni kweli.
Hivyo tunawaombea hata wale ambao wameshindwa kufika, ili msimu mwingine basi watenge huo muda ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewasaidia wafike pia waonje upendo wa Mungu katika maisha yetu sisi wote.
Baba, nakushukuru sana, niseme asante.
Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana na nyinyi na uinjilishaji kwa njia ya mtandao.
Amina sana sana.
Shukrani yako ni muhimu, baraka zako unapata. Nyosha tu hata mkono wako inatosha, nyosha tu inatosha. Ukinyosha tu inatosha, ukinyosha tu inatosha. Nyosha tu rozari yako, nini, kalamu yako, kitabu chako, kitambaa chako, chote kitabarikiwa, haina shida. Safi kabisa, safi kabisa, inapendeza. Tufanye haraka hapo mbele, hapo mbele tupite, hapo mbele tupite, hapo mbele tupite, maanake watu wako wengi, watu wako wengi, wengine tuko pale. Hebu nyanyua hapo juu. Tuendelee, tuendelee hapo mbele, tuendelee hapo mbele, haraka haraka kidogo, haraka haraka kidogo. Asante, asante. Nyosha tu, wewe nyosha tu ulicho nacho, baraka zote unazo. Nyosha tu hapa kwa kimbali, usiguse. Ukifika hapo usiguse kichwa. Wewe nyosha tu rozari yako, nyosha mkono wako, nyosha maji, nyosha chochote ulicho nacho, baraka umepata, haina shida, haina shida. Nyosha tu misalaba yako, nyosha kila kitu, hamna tabu. Asante, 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 asante sana, asante sana. Tuendelee. Hiyo picha hii ukisogea karibu huku utaipata vizuri, ukiwa mbali utaiona safi sana, kwa sababu utaona kichwa cha Yesu kwa mbele, utaona mikono yake, utaona miguu.
Sanda. Kwa mbele, kwa mbali ndio utaona vizuri. Kwa ukifika hapo, nyosha mkono wako, nyosha rozari yako, nyosha chochote. Omba baraka zako, umeshapata. Baraka zako zote umeshapata. Asanteni, karibuni. Karibuni. Sadaka yako ni muhimu. Unaambiwa ibada na sadaka ni vitu kimoja, ni muhimu sana. Asanteni. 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 Karibu, karibu. Fanya haraka kidogo. Foleni bado kubwa. Tena bado kubwa mno. Tena foleni bado kubwa mno. Wewe kinyosha tu, wewe nyosha tu. Baraka unapata. Karibuni hata kwa sadaka tunayo ni muhimu. Karibuni. Karibuni kwa sadaka. Asante. Kwa sadaka yako na nini unapata. Ukiangalia picha hapa ni katikati. Hiki ni kichwa kwa mbele, hapa ni mikono na kule ni miguu kwa mbele. Ukianza hapa, hapa ni kichwa kwa nyuma, sawa? Na hapa ni mgongoni mpaka huko chini ni miguu kwa nyuma. Lakini ukisogea hapa mbele huwezi kupata hiyo picha nzuri. Ni ngumu sana. Asante, karibuni. Karibuni kwa sadaka. Weka sadaka yako uendelee. Haya, tuendelee hapo. Kisha wengine wanakuja kule nyuma, wanataka kupita. Tuendelee. Tuendelee hapa hapa. Hapa wote naomba. Hapa wote naomba. Twende. Huko naomba. Huko naomba, naomba nafasi. Huko wote tumeshaona jamani. Tumeshaona jamani. Twendeni kule. Unajua hapa ukishaona, sasa nenda kule kakae hata chini ya mti, omba. Piga sasa maombi yako. Baraka zote zitakufikia pale pale ulipo. Baraka zote zitakufikia. Kwa hiyo hapa nyosha tu kitambaa chako, nyosha kalamu yako, nyosha chochote ulicho nacho, na rozari yako na nini, baraka zote zipo. Baraka zote zipo. Asante, tuendelee haraka haraka kidogo. Foleni bado kubwa sana, foleni bado kubwa sana kule nyuma. Kule nyuma wenzetu bado wako mbali sana. Bado wako mbali sana. Naomba tusonge haraka haraka, twende. Twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Fanya haraka kidogo. Fanya haraka kidogo. Imani yako ni kuu. Asante sana. Asante sana. Asante. Baraka yako ni kuu. Asante. Wewe nyosha tu hata kitambaa chako, nyosha tu hata kalamu yako, utabarikiwa. Nyosha rozari yako, utabarikiwa. Nyosha mkono wako, utabarikiwa. Hamna shida. Fanya haraka kidogo. Fanya haraka kidogo. Ukiangalia hiyo picha huko kwa mbali tangu uje, hapa ni kichwa upande wa mbele, hapa kifuani, hapa mikononi na kule chini ni miguuni. Hapa kianza hapa kuja kwenye kichwa upande wa nyuma, ukija kifua mgongo mpaka kule ni miguu. Tuendelee haraka. Twende huko mbele haraka haraka. Twende haraka haraka mbele. Karibu na sadaka yako ni muhimu. Baraka zinaenda moja kwa moja. Asanteni, karibuni sana. Karibu, karibu, karibu. Nyosha chochote ulicho nacho, nyosha kalamu yako, nyosha kitabu chako, nyosha rozari yako, nyosha kitambaa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.